Wewe Charles, ni masuala gani muhimu ambayo yanasheheni katika kampeni za uchaguzi wa mwaka huu?
Nadhani kubwa limekuwa likizungumzwa kuhusiana na masuala ya huduma za afya. Hapo nimeona wagombea wengi wa urais wakiwa wanagusa swala la ufisadi. Pia wagombea wengi wa upinzani wanaligusa wakionyesha kwamba nchi imekuwa kwenye matukio mengi ya rushwa na ufisadi, na wanajinadi kwamba watakuwa na sheria kali za kushughulikia wanaojihusisha na vitendo vya rushwa na ufisadi. Hilo sijalisikia sana likiguswa na mgombea urais kutoka Chama cha Mapinduzi, lakini la kisiasa ambalo yeye ameligusa ni lile la kufanya mchakato wa maridhiano ya kisiasa pamoja na kuanzisha mchakato wa katiba mpya kama ambayo yamekuwa ni madai makubwa ya chama cha upinzani hapa nchini, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wakisema kwamba lazima katiba mpya iandikwe itakayoweka uwanja sawa wa kisiasa na wa kiushindani kwa vyama vyote.
Isa, nikija kwako, bila shaka Watanzania walioko nje ya nchi wanafuatilia uchaguzi huu kwa karibu. Unadhani ni mambo gani ambayo wanataka yashughulikiwe?
Kubwa ambalo limekuwa ni kilio kwa wengi ni huduma za jamii, kama alivyozungumza mwenzangu hapo, swala la elimu, swala la afya, swala la maji imekuwa na mambo muhimu ambayo wamezungumza kila mtu na namna gani watawahudumia Watanzania katika hilo. Lakini la pili ni ajira. Swala la ajira limechukua sura kubwa kwa sababu asilimia kubwa ya Watanzania ni vijana, na unapozungumza vijana wengi hawana ajira. Kwa hiyo karibu wagombea wote wamekuwa wanaligusa hili la ajira, na lililobeba hasa bango ni swala la miundombinu. Wagombea wote hawajazungumza kwa makini, watapata wapi fedha za kutekeleza ahadi zote lukuki wanazozitoa. Kila wakienda wanatoa ahadi. Ahadi ni kitu kingine, utekelezaji unahitaji fedha. Sasa mkakati gani walionao kupata fedha za kutekeleza yote walioahidi wananchi? Sijasikia hili, na ningetamani kungekuwa na mdahalo makini ya wagombea urais katika siku za kumalizia kwenda kwenye uchaguzi, waeleze hili tu, pesa watatoa wapi? Mmetuahidi mengi, lakini fedha za kuweza kutekeleza elimu, huduma za jamii, miundombinu, afya na mengine yote mtazitoa wapi?
Kuna Watanzania ambao wanaishi nje ya nchi hiyo. Je, unadhani wana masuala gani ambayo wanatamani yashughulikiwe na viongozi ambao wataingia madarakani?
Wanaotoka nje ya nchi waruhusiwe kuwekeza ndani pasina kuwekewa vikwazo vya umiliki wa ardhi na vitu vya namna hiyo. Lakini la pili ni ile la uraia pacha. Nchi nyingine zina uraia pacha, kwamba unaweza kuwa raia wa Tanzania na ukawa pia raia wa nchi nyingine na bado ukaruhusiwa kuja kwenye nchi yako ya asili ulikotoka na ukaweza kuwekeza na kama mwekezaji na usipate matatizo yoyote. Sasa hili la uraia pacha limekuwa na utata mkubwa. Pengine kuna sababu ya msingi kwa nchi zetu za Afrika kusita kuwa na uraia pacha, hususan katika mambo ya usalama. Nchi zetu bado ni tete kwenye mambo ya kiusalama.
Kuhusu hoja ambazo zinatolewa na wagombea, kuna baadhi ambao wanatoa hoja za ajabu ajabu, ahadi za ajabu ajabu. Unazungumziaje ubora wa mambo ambayo amekuwa akiahidi wananchi?
Baadhi ya wagombea wamekuwa wakisema kwamba watafuga mamba katika eneo la Ikulu kwa ajili ya watu wanaojihusisha na ufisadi kupelekwa ili wakaliwe na mamba hao, na wengine wamekuwa wakisema watajenga nyumba kwa watumishi wote wa umma, na wengine wamekuwa wakisema kijana yoyote mwenye cheti tu cha kuhitimu katika chuo chochote hapa nchini atapewa ajira na serikali bila kujali ni taaluma ipi na ipi. Yoyote aliyehitimu tu ajira zipo za kutosha na zitatolewa kwa wote. Kwa hiyo kumekuwa kuna ahadi nyingi za hapa na pale za kusherehesha ambazo unaona kabisa mgombea anajaribu labda kutafuta namna ya kusikilizwa au kutiliwa maanani, kwa sababu watu wanakuwa hawatilii maanani sana.
Na kwa kumalizia, Isa, zimesalia siku chache tu kabla ya uchaguzi. Ni hatua gani ambazo zinahitaji kuchukuliwa ili kuhakikisha kwamba wananchi wana imani na mchakato mzima wa uchaguzi na demokrasia nchini Tanzania?
Kubwa ninaloliona mimi ni kutolewa kwa elimu ya upiga kura. Wengi wa wanaoshiriki uchaguzi wanashiriki kwa mara ya kwanza, kwa hiyo hawajui vizuri namna gani ya kupiga kura, ile karatasi ya kura, watachaguaje kura za urais, za mbunge, za udiwani. Kwa hivyo hilo nilikuwa nataraji lingepewa umuhimu mkubwa hapa kuelekea kwenye siku ya kupiga kura. Lakini pia sambamba na hilo ni upande wa wale wasimamizi wa uchaguzi. Wasimamizi wameshapewa mafunzo, nilikuwa naona Taarifa zikitolewa, ila mawakala wale na namna gani watakuwa na kutekeleza haki yao kwenye vituo vya kupiga kura husika siku ile ya upigaji kura. Lakini sambamba na hilo pia tulikuwa tunataraji sana tuone sasa hatua za kuelekea kwenye uchaguzi zisijikite zaidi kwenye masuala ya tuseme vyombo vya usalama kuonyesha nguvu zao mitaani, kama vile kupita, kuonyesha mabavu walionayo kwa ajili ya hofu iliyopo labda ya kuvurugika kwa amani. Hiyo inaweza kawa na faida, lakini inaweza kawa na hasara.
Milioni 15 pekee ndio waliojitokeza kupiga kura. Na uchaguzi wa mwaka huu tuna wapiga kura wengi zaidi ya milioni 37. Bado haijulikani vizuri kama hamasa itakuwa ni kubwa ya kiwango kipi, kwa sababu katika chaguzi zingine zilizopita, pamoja na kwamba panakuwa pana ushindani kati ya chama tawala na chama kikuu cha upinzani, lakini bado imekuwa wanaojitokeza kupiga kura ni nusu tu.
Na Isa, unazungumziaje hilo, hizo tofauti hizo unazizungumziaje?
Chama chochote cha siasa uwezo wake unatakiwa utokane na wanachama wake, kijenge hoja mpaka kipate wafadhili wa kuweza kukisaidia kwa bajeti zake, hasa nyakati nyeti kama hizi za uchaguzi. Sasa vyama vingi hivi ambavyo vimeingia kwenye uchaguzi wa mwaka huu, vingine hata huwa havionekani kipindi cha kawaida cha mwaka, na mpaka wengine kuvibatiza kama ni vyama vya uchaguzi. Havina mtandao wa kiuongozi nchi nzima, kwa hivyo hata kuratibu zile mikutano yao, misafara yao ya kampeni vinafanya vyenyewe tu kama mzima moto vile.
Tuzungumzie vijana na jinsi walivyohusishwa katika mchakato mzima wa uchaguzi huu. Je, Charles, unazungumziaje hilo kuanzia barabarani hadi mitandao ya kijamii?
Vijana wengi walijitokeza kutoka mwanzoni kabisa kwenye michakato ile ya kura za maoni, wengi wao waligombea, ingawa ni vijana huwezi kusema wengi sana waliofanikiwa kupenya. Pamoja na kwamba wapiga kura wengi ni vijana, lakini bado wagombea wengi sio vijana. Wagombea wengi ni watu wazima na watu wa makamo kidogo. Vijana waliofanikiwa kupenya ni katika maeneo machache sana, na wenyewe ni wale ambao walifanya maandalizi ya muda mrefu sana. Lakini hata mitandaoni vyama mbalimbali vina mikakati yake tofauti tofauti. Baadhi ya vijana wanalipwa kabisa ili waweze kukaa mitandaoni na kuhakikisha wanasukuma zile taarifa mbalimbali za propaganda kukisaidia chama chao, ama taarifa za kawaida tu za kufikishia umma.
Isa, nije kwako, amezungumzia mitandao ya kijamii. Je, imekuwa na ushawishi gani katika uchaguzi huu na unazungumziaje uhuru wa kutoa maoni?
Mitandao ya kijamii ina matumizi mazuri kama hiyo aliyosema mwenzangu ya kueleza, kutetea misimamo ya chama, sera na hivi, lakini pia ina matumizi mabaya.
Na asante sana Isa na Charles kwa uchambuzi huo.